Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kumbuka, hakuna mtu atakaye kufanya wewe ujione kuwa huwezi bila ruhusa yako mwenyewe. Hakuna mtu atakaye kufanya wewe ujione kuwa huwezi bila ruhusa yako mwenyewe. Remember, no one can make you feel inferior without your consent, without your permission. Kwa hiyo ili watu wanione kwamba mimi siwezi, hakuna ambaye anaweza kuniona mimi siwezi bila ruhusa yangu. Kama watu wakiniona siwezi, maana yake mimi nimewaruhusu wanione kwamba siwezi. So you as a leader, ndio maana kwenye vita wanasema usionyeshe chozi kwa adui. Usionyeshe chozi lako kwa adui hata kama umeumizwa. Ikipigwa risasi, ukipigwa mshale, badala ya kupiga kelele ya mawe, baba, we tabasamu, sema nimekwepa hiyo. Yaani adui asikie hiyo sauti, sio ya kilio, sio ya machozi. Sema huo mshale nimekwepa, usizani umenipata. Na umeona umenasa kabisa kwenye paja hapo. Unauchomoa hivi, unaufanya hivi, kama vile ni mkuki umegonga ukuta. Yale maumivu yako adui asione unavyokunja sura, unavyolia, unavyopiga kelele, ni ushindi kwake. Ndio maana kanuni inasema usimruhusu mtu akuwazie vibaya au akuseme vibaya. Na anasema kumbuka, hakuna mtu atakayefanya wewe ujione kuwa huwezi bila ruhusa yako. So don't give permission. Usitoe ruhusa hiyo kwa adui wala kwa mtu yeyote. Hata watu wakikusema, ukafika mahali ukakuta watu wamekusema vibaya, wamekusema vibaya, wamekusema vibaya, usije ukaonyesha hali ya taaruki au hamaki, ukapeleka mrejesho. Labda bishop, watu wamekusema vibaya, utakavyoanza kuitikia, usiitikie katika namna ambayo jirani atakayesikia akija kukutana na wale watu atawaambia, bwana, nilikutana na bishop. Alo, yani alilia bwana, yani alilia, aliumia, lile jambo lilimuumiza, yani alilia mpaka alitia huruma. Bwana, siku nyingine msifanye hivyo, muoneage huruma. Unasikia huu mrejesho? Yani huu mrejesho ni sauti ya ushindi kwa adui. Usimruhusu adui aone maumivu yako, aone jinsi ambavyo huwezi, aone jinsi ambavyo umeshindwa. Ndio maana Biblia akasema mdhaifu akasema na nguvu. Mdhaifu na aseme nina nguvu. Yaani ni opposite, kwa sababu mdhaifu anatakiwa aseme jamani mimi mdhaifu. Mdhaifu anatakiwa aseme jamani mimi siwezi, mimi naumwa. Lakini maandiko yanasema mdhaifu asiseme mdhaifu. Itakiwe statement ikae vizuri, aseme mwenye nguvu aseme nina nguvu. Hiyo ndio statement imekaa vizuri. Lakini maandiko yanakataa. Maandiko yanasema mdhaifu ndo aseme nina nguvu. Yaani asitoe permission ya ule udhaifu kuchukua nafasi. Achukue nguvu ambazo haziko, aziimport, aziingize ndani, zichukue nafasi ya udhaifu, utoe ule udhaifu nje. Lakini usikubali ukachukua kale kauzima kadogo ukakatoa kuruhusu udhaifu mkubwa kuingia ndani. Kama kiongozi, usiwaruhusu watu kuona maumivu yako, kuona kushindwa kwako, hata kama umeshindwa. Usijitangaze. Basi jamani, ngoja tu niinue mikono niseme wazi kwamba hii kitu sasa mimi imeshindwa. Never say that. Pambana mpaka dakika ya mwisho.
Pambana mpaka tone la mwisho. Hata kama unaona kabisa kwa kweli dalili zote zinaonekana kama hapa imeshindwa. Unafika airport unaambiwa bwana ndege ya kwako imeshaondoka. Lakini usiishie kule nje useme bwana kwa hiyo imeshaondoka basi ngoja tu nigeuke. Ingia mpaka ndani. Ingawa ushaka ndo ndege tena naiona ndio ile pale, ndio ile pale, ndio ile. Mimi bado naenda kucheck in. Nenda ka check in. Kwa sababu ukiishia huku getini, kumbe kule ndani ukifika kunaweza kuwa na mbadala. Kwamba okay, mbona ulikuwa wapi sasa wewe umechelewa, ndege imeshaondoka. Hebu sogea hapo, kuna ndege inaondoka baada ya saa 1, utaondoka na ile ya pili. Lakini kama uliishia ile kule getini kwa maneno ya kwamba ndege imesharuka, usipoteze muda wa kwenda, geuza. Na siku moja niliwahi kufundisha kwenye uongozi hapa hapa Mbeya. Nikasema hivi, ukienda benki, sisi tunatumia ATM kadi, mara nyingi sana unakuta foleni kubwa, watu wanaenda kutoa hela, lakini mashine ziko kama 3 4 mule ndani, inayofanya kazi ni moja tu. Na ukifika unachungulia, unaona mashine zote ziko wazi, ni moja tu ndo mtu yuko. Ukiwauliza wale majirani, mbona zile zingine nani hamwendi kutoka wenzio, wanakuambia hazina hela, si ndio? Mimi huwa siaminigi hiyo. Mimi huwa sikubali. Nikikuta mashine ziko wazi na foleni watu wako nje, wanasubiria mmoja atoke kwenye ile yenye hela, mimi huwa naenda kwenye zile ambazo wanasema hazina hela. Na kuna wakati mara kwa mara nikiingiza kadi kwenye ile mashine ambayo foleni yote hii wanasema haina hela, nikiingiza kadi mara hela zinatoka. Hela zinatoka, jamaa katupita hivi hivi, jamaa huyu jamaa amekuja tu sasa katupita. Kumbe yule wa kwanza aliyekwenda na kuleta jibu kwamba mashine haina hela ni akaunti yake ndo haina hela, sio mashine. Yeye kwenye akaunti yake ndo hamna hela. Ameingiza mara ya kwanza ikatoka kikaratasi, hamna hela. Akarudia mara ya pili, ikatoka kikaratasi, hamna hela. Akaingiza mara ya tatu, ikatoka kikaratasi, akatoka nje na vikaratasi vitatu. Anaambia jamani, si mnaona mashine haina hela. Kumbe mashine ina hela, ni yeye kwenye akaunti yake ndiyo hamna hela. Sasa watu wamekaa foleni muda mrefu, wanasubiria mtu mmoja pale, na kumbe kuna mashine zingine zina hela. Usimruhusu adui kukukatisha tamaa. Ukumbuke kabisa kwamba anayefanya mtu akatishe tamaa ni yeye mwenyewe kwa kutoa hiyo permission. Usimruhusu mtu kukatisha tamaa. Nenda mpaka dakika ya mwisho. Pigana mpaka dakika ya mwisho, utauona ushindi wa Bwana. Hiyo ilikuwa ni pointi ya ngapi? Ya 6. Na ya 7. Kama unasikia ndani mwako sauti ya kukatisha tamaa, usifanye jambo fulani, basi wewe lifanye jambo hilo hilo. Na mara utakapojilazimisha kulifanya lile, kuifanya ile sauti, mara utakapojilazimisha kulifanya, ile sauti ya kukuzuia itanyamaza. Hiyo ndio siri. Kama unasikia ndani mwako sauti ya kukatisha tamaa, usifanye jambo fulani, wewe lifanye. Na utakapolifanya hilo jambo, utakapojilazimisha kulifanya, ile sauti iliyokuwa inakwambia usifanye itanyamaza. If you hear a voice within you say you cannot paint, then paint, and that voice will be silent. Ukisikia sauti inayokatisha tamaa, hapo ndipo kuliko na kitu. Usiogope kushindwa, usiogope failure.
Ni Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.